Tazama jinsi watu wanavyomcheka Harmonize kutokana na jambo hili ambalo amelifanya jamani. Yaani utafikiri watu hawajawahi kuyapitia haya mambo kwa namna wanavyomcheka. Utafikiri hawajawahi kupenda, utafikiri hawajawahi kutendwa, utafikiri hawajui kama mapenzi ni upofu. Unajua inatokeaga unapokuwa na mtu, yani unatamani ufanye kila kitu kwa ajili yake. Yaani hata kama dunia ikikuona we ni mshamba limbukeni, yani wewe tayari umeshajisacrifice kwamba acha tu anione hivyo. Ndio maana Harmonize wa watu akasema kwamba mimi nitaubeba msalaba wako. Na Harmonize akipenda anapendaga vibaya, na ndio maana sasa hivi anasema tu ata stay single forever, kwa sababu akiingia kwenye mahusiano na mtoto wa mtu linaweza likatokea lingine la kutokea, mwisho wa siku akaangukia pua, alafu akaanza kujuta tena. Mambo yaliyotokea ni mengi kweli kweli, alafu ni makubwa. Wengi walifikiria pengine ni kiki inatengenezwa kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda wawili hao wangeweza kurudiana, lakini sasa hivi mambo yanazidi kubadilika na mambo yanazidi kuwa mengi, na ule userious wa Harmonize kuwa single, huku Kajala akiendelea na maisha yake kumove na akiendelea kula bata na mtoto wake huko, pia kwa upande wao vikiendelea bana kushamiri. Bana, kitu ambacho kimetokea right now ni kwamba Harmonize bana, unafahamu kuna kipindi kile aliweza kuchora tattoo ya Kajala pamoja na mtoto wake Paula. Kuna picha fulani hivi inamuonyesha mama na mwana, na ni picha ya kitambo kweli kweli. Kwa mapenzi yake Harmonize akaona ni vema aweze kuwachora wale watu ambao kwake ni kama vipenzi vyake, kwa sababu siku zote unaambiwa unavyopenda boga basi penda na ua lake. Kwa kama amempenda mama basi vile vile atampenda mwana, na ndio maana aliweza kuacha yale mambo yote ambayo alikuwa anayafanya kwa Paula kipindi kile ilivyoelezeka kwamba Harmonize pia alikuwa akimhitaji kimapenzi na binti Paula ambaye ni mtoto wa Kajala, ambapo kwa kipindi kile Kajala ndo alikuwa ni mpenzi wake. Kwa kaona kabisa kwa kuwa bado namhitaji Kajala, ngoja nimuombe msamaha, bana niliteleza, sitorudia tena, na tukaona kweli wamerudiana na hakikuweza kutokea kile ambacho kiliweza kutokea. Kwa ile nguvu ya msamaha ama furaha ya msamaha, akaona kabisa watu wana umuhimu kwangu sana sana sana. Na mara nyingi Harmonize alikuwa akielezea namna ambavyo anamheshimu Kajala. Mengi makubwa amemtendea makosa, yani kwa maana kwamba amemkosea sana, lakini end of the day alimsamehe na kusahau yote na kuanza kufungua kurasa mpya ama kuendelea pale ambapo walipaishia. Kwa hiyo Harmonize alikuwa anajitahidi kweli kweli kufanya kila kitu kwa ajili ya Kajala, lakini mwisho wa siku ndo hivyo, Kajala na Harmonize sasa hivi imebaki story tu. Na Harmonize kwa kuonyesha msisitizo wa hilo ama kuonyesha kweli kabisa ame move on na amhitaji kabisa Kajala katika maisha yake wala kumbukumbu yoyote, ameweza kuzifuta tattoo zile ambazo alizichora kwenye mguu wake mmoja. Alichora picha ambayo inamuonyesha Paula pamoja na mama yake Kajala. Basi wacha watu wamcheke, wamwambie Harmonize wewe, hii ndio faida ya kuingia darasani. Pengine hujaingia darasani kwa sababu ya mara kwanza unajua kabisa kwamba mahusiano yale ya mara kwanza Kajala na Harmonize, kila mmoja alimchora tattoo mwenzake. Yaani huku kwenye shingo huku yule aliweka kimoji fulani hivi na akaweka herufi K, mwingine akaweka kimoji fulani akaweka naye herufi R, kwa maana kwamba Rajabu aliweka R ama H hivyo, yani kwa kila mmoja alikuwa na herufi ya jina la mwenzake, herufi ya kwanza kabisa jina la mwenzake. Wakaja kuachana, tukamuona Paula alivyotoa pesa bana, ni milioni 1 ili mradi ile tattoo ya mamake iende kafutwe, na ni kweli iliweza kufutwa pale, na sio kufutwa bali iliweza kubadilishwa. Sasa kilichofanyika kwa Harmonize pia naye pia kuna kipindi akaja akabadilisha pale, ikabaki sijui kitu gani. Sasa akaja tena akaongeza tattoo nyingine mguuni, kwa maana kwamba tayari ameshachora mikononi, tayari ameshachora shingoni, sasa hivi ngoja achore mguuni, akaweka tattoo inayomuonyesha Kajala na mtoto wake Paula. Ni picha ya zamani kweli kweli. Sasa tattoo bana imefutwa kama ifuatavyo. Jamani, Harmonize kama namuona huko alipo. Na kwa bahati mbaya kile kilichofutwa sasa kimebaki kovu. Yaani unajua kuna kufuta kwengine huku jamani. Yaani inaelekea kuna kitu ambacho unajua kuna muda mwingine huwezi ukaifuta, badala yake tu unaweza ukaweka kitu kingine. Sasa pengine huu mchoro unajua jinsi ulivyo, ile picha ilivyokaa pale, kusema kufuta kabisa ndio rahisi angeweza kuumia. Afanyeje? Akaamua tu kujisiliba hapo, inaonekana kama ni kovu. Maskini ya Mungu, Kajala na mtoto wake amemwachia kovu la kudumu Harmonize. Lakini hakuna kinachoshindikana, pesa si zipo, basi ataenda tu kulitoa hiyo kovu na itabaki ni mguu wake tu kama wa kawaida. Sasa kama tattoo imefutwa, waje wanasema bado tu renji zake ziweze kurudishwa, sababu sasa hivi anafanya chochote kile ambacho Anakihitaji yeye kiweze kutokea, unafahamu? Yani kwa maana ya kwamba anarudisha kila kilicho chake katika himaya yake. Kama tattoo zile pale ameweza kuzifuta, basi kinachofuata inabidi Kajala akae kwa kutulia huko alipo, kwa sababu ya zile range zote zinaweza zikachukuliwa. Lakini zinachukuliwaje ikiwa zimeandikishwa kwa majina ya Kajala? Kwa maana umiliki ni wa Kajala. Kwa hiyo akae tu kwa kutulia. Sasa waje mara baada ya kuona hiki kitu wamecheka sana. Amesema jamani, ila hii tabia kwa wadada imekisiri sana. Yaani unamtongoza mwanamke anakukubali, unakaa naye kwenye mahusiano, lakini kabla hajakupa vitu vingine anaanza kukupiga mizinga, mara nina shida, mara nina shida hii, mara nini. Yaani tabia kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli, kuna namna fulani hivi sidhani kama wanaume wanaifurahia. Mtoto wa kike unatakiwa usome alama za nyakati. Nitawezaje kudumu na wewe kwenye mahusiano kama tu umeanza kuonyesha tabia za kijinga kwa kuonyesha njaa mapema? Wanawake wa design wengi wanatumiwa tu alafu wanaachwa, unaona, kwenye mataha kila itwapo leo. Kwa hiyo ndo hivyo sasa, huyu aliweza kucomment hivyo kwa hapa kwa Harmonize, akionyesha ile maana halisi ya kwamba kuna wanawake wengine mpaka wanakuja kuachwa kwa sababu wanaume huwa wanasoma alama za nyakati kwamba huyu mimi nimemtongoza ama nimemtaka, baada ya siku mbili tatu anaanza kunipa matatizo yake yote yake yeye pamoja na familia yake, haya mambo yanakuwaje kuwaje. Lakini huku chini wengi walicheka kweli kweli, unaona. Na mwingine akasema du, hata kitabu. Mwingine akasema kwamba du, take me back Frida, unaona. She took all and left him with tattoos. Anamaanisha kwamba yani Kajala amechukua vyote, amechukua pesa alafu amemwachia jamaa watu yuko na tattoos tu basi. Huyu akasema baada ya miaka 2 tutakuwa tunaona meno na macho tu. Mwingine alicomment akasema mwili unapitia mateso huu jamani. Kwa kweli nakumbuka Harmonize alishawahi kumchora hadi Rais Magufuli kwenye mguu wake mmoja pia. Kwa hiyo kwenye ule mguu mwingine pia, ili nafasi zijazwe zote isiwepo hata moja ya wazi, akaamua kuweka tattoo ambayo inamuonyesha girlfriend wake ama mwanamke wake, aliyekuwa mwanamke wake mimi kwa sasa tuseme tu aliyekuwa, kwa sababu kwa sasa hayupo, yupo kwenye maisha yake mengine kabisa, ambaye ni Kajala pamoja na binti yake Paula. Kwa hakika mwili kama kuchorwa tu jamani, kuna wengine wanasema mimi hapana, nitakupenda nitakupa kila kitu, lakini siwezi nikakuchora kwenye mwili wangu. Yaani siwezi nikakuchora kwa kweli tattoo kisa tu nakupenda, hapana, hapana. Na ni kweli watu wako hivyo, lakini kuna watu ambao huwa wanasema mimi ili nionekane kwamba nakupenda basi nataka kila mmoja ajue kwamba nakupenda. Yaani kwamba upendo wangu mimi nataka kila mmoja ajue. Kwa hiyo kama kila mmoja ajue basi anaichora pia na ile tattoo. Kueleza tu haitoshi, kuexpose tu haitoshi, bali anakuja tena anachora tattoo ili mradi kila anapopita basi ionekane kwamba amechora tattoo ya mtu fulani ambaye ana maana kubwa sana katika maisha yake. Mwingine akasema ile ya Mondi vipi hujawahi kuifuta? Kuna tattoo ya Diamond alishawahi kuichora Harmonize. Mwingine akasema yani goti jeusi haya. Anyway, mwingine alicomment akasema akipata mwingine pia amchore, du bongo balaa. Yani kwamba akipata mwanamke mwingine basi naye pia ataweza kumchora. Wewe nasema mguu umekuwa kama kajipaka wino. Ya nini yote haya? Anazungumzia ni huo mguu hapo sehemu aliyofuta hiyo tattoo ni kama kuna kovu fulani vile la wino. Sasa nauliza haya yote ya nini? Unaona, mwingine akacheka anasema yani mwili wa huyu kijana unakiona. Yani unakiona. Huyu anasema akacheka akasema kafuta au kajichafua. Maana naona nyeusi hapo kama kovu vile, ila bongo bana. Na hela zote hizo za renji bado unafuta kama mtu wa Temeke. Mwingine akacomment akasema mwanetu atafika mbinguni hoi sana huyo. Mwingine akacheka anasema sasa ye msingo ndo iko hivyo, sasa afanyeje ili ngoma iwe hiti kitaani, sio kuwapotezea bana maboya. Ila anamaanisha kwamba anayafanya haya yote kwa sababu single imebuma, unaona. Kwa hiyo anajaribu kutafuta namna ambavyo ya kuengage watu, ni kitu gani akifanya. Ndio maana anakuwa anajaribu kila njia ili mradi tu watu wamsikie, awe kwenye trendi na yeye na mambo mengine kama hayo. Wanasema ise hii shida, jamani jamani jamani, sio mama yako wa kudumu naye unachora mtu ambaye leo kesho haupo naye, na kama ndo hivyo aibu kujichafua tu mwili, mwisho wa siku uje kuwa kama Lil Wine. Anasema Makonde mshamba wa mapenzi. Jamani, siku zote tunaambiwa usivuke, usitukane nini mamba kabla hujavuka mto. Huyu anasema vitu vingine vya kukurupuka sio vizuri, sometimes unaweza sema kwamba shule inasaidia. Kwa hiyo ni kama anamaanisha kwamba yani ni kama Harmonize alikurupuka hivi kuichora hiyo tattoo bila kujua kwamba kunaweza kukawa na mwisho. Yani bora hata uchore tattoo ya mamako. Ndicho alichokifanya Harmonize. Harmonize hajawahi kuchora tattoo ya mwanamke wake yoyote ile. Ila mwanamke wake wa shoka ambaye ni mama yake amemchora kwenye mkono wake, lakini hao wengine hapana. I mean namzungumzia Diamond Platnumz. Sasa ukija kwa Harmonize, aise, yeye bana, ili ionekane kwamba unampenda, basi kuna vitu ambavyo anavipa kipaumbele. Maskini ya Mungu, Kajala ameondoka, amemwachia kovu mkaka wa watu, amemwachia alama nyeusi mkaka wa watu, ambaye amejaribu kuifuta hiyo tattoo kutokana na ukubwa wake na namna tu ilivyoichorwa pale, azifu ingekaa milele, lakini ndo hivyo imekuja kufutwa na matokeo yake ndo hivyo, mguu wa Harmonize ni kama yani haueleweki kwa sasa, unaona kovu kama kidonda, inabidi asivae mapenzi kwa muda mpaka ile alama iweze kufutika. By the way, una kipi cha kumshauri Harmonize, ama na wewe pia umeanza kumcheka tu kwa kuona kwamba ni ushamba? Usitukane mamba kabla hujavuka mto ni msemo ambao niliusema hapa. Kwa maana ya kwamba unaweza ukamcheka mwenzako leo hili limemkuta, nawe kesho yake ukajikuta umeingia kwenye mapenzi na mtu mpaka yani umeingia kwenye mahusiano na mtu mpaka unatamani kufanya kila kitu kwa ajili yake. Mwisho wa siku unafanya mambo makubwa alafu unakuja kuangukia pua, na ndicho ambacho kimemkuta Harmonize. Kwa hiyo hata kama sio tattoo, linaweza tu likakukuta lingine kwa namna nyingine ya tofauti. Kwa hiyo usimcheke tu Harmonize, ila muombe aweze kuvuka hiki kipindi salama, kwa sababu naamini kabisa kwamba bado yuko na depression. Anyway, hebu achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikuta.